Hongereni kwanza kwa kupata mtu rasmi wa kuwazindulia jezi zenu.
Asante, sisi tumefurahi, tumepata 2 billions, mambo yetu yatakwenda vizuri. Lakini bado tunahitaji na wadhamini wengine. Kuna vitu tofauti tofauti vinahitajika Simba. Kama kuna watu wengine wanataka udhamini, kuna timu ya wanawake, kuna timu ya vijana under 20. Kwa hiyo bado milango mingine iko wazi.
Kitu gani ambacho kimewaaminisha hasa kwa Sandaland tofauti na ule mtu ambaye mlikuwa naye mara ya kwanza Vunja Bei?
Hapana, wote wako sawa, wote ni wasambazaji, wote ni wazuri, lakini maisha yanaenda yanabadilika. Huyu unaweza ukampa ofa hii akakwambia ofa hii siwezi, mwingine akaja na ofa nzuri. Kwa hiyo tunaangalia pia ni maslahi kwa ajili ya wanachama wetu na kwa ajili ya klabu yetu ya Simba.
Nadhani Vunja Bei amewaangusha, hamkutarajia kile ambacho amekifanya kwa kuchelewesha jezi, ndio maana mkabadilisha ama imekuwaje?
Hapana, hapana, hapana. Kwenye soko lolote, soko hili ni huria la jezi, mtu yoyote anaweza kuwa, hata wewe unaweza kuwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tusitaki kuwa na kumwandareti Vunja Bei. Kafanya kazi nzuri na kafungua njia ya milango ya Simba na imekuwa mtu wa kwanza kuipa Simba thamani na pesa nyingi kwa wakati wake. Kila hivi vitu vinaenda kwa wakati.
tutarajie jezi kwa wakati msimu ujao.
Sijui kamuulize mweke nani, kamuulize huyo aliopewa tenda ya jezi.
Sunderland.
Kamuulize Sandaland. Ukiuliza swala hilo utakuwa unamtendea yake.
Shukrani mama.
Akiboronga utakuja kwangu mimi.
Alisema Mama Asha. Shukrani sana.
Asante sana.